Mambo vipi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia right now? I hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi pia niko vyema sana na tayari niko ninataka kukuhabarisha taarifa ambako mama mzazi wa Diamond Platnumz amewajibu watu wanaodai kwamba anamkataza Diamond kuwa karibu na baba yake Mzee Abdul. Bana, huyo ni Bi Sanda aka Mama Dangote, unaweza kumuita hivyo kwa jina lake maarufu, ambaye ni mama mzazi wa msanii mkubwa sana Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla, bwana mkubwa Naseeb Abdul. Anaweza kumuita Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi pia wa pale Usafini. Yeye amevunja ukimya Bi Sanda bana na kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimlaumu sana mama kwamba yeye ndo chanzo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kutokuwa na mawasiliano mazuri na baba yake Mzee Abduli, kwa sababu yeye anamzuia Diamond na kumwambia kwamba Mzee Abduli sio baba yake mzazi, bali baba yake mzazi ni Nyange ambaye tayari ameshakufa. Sasa kwa maneno kama hayo, Diamond inamfanya akae mbali na Mzee Abduli licha ya kwamba anatumia ubini wake, sababu iliyowafanya mashabiki kumwandama sana Mama Dangote. Na katika mitandao ya kijamii, interview ambayo ameweza kuifanya baba mzazi wa Diamond Platnumz bwana mkubwa Mzee Abduli siku ya majuzi bana, baba yake aliweza kuongea kwa uchungu sana, uchungu mkubwa, akidai kwamba huu ni mwaka wa pili sasa hajamuona live mwanae Diamond, kwa maana hawajaonana, na alitaja pia idadi ya watoto ambao walionao, lakini pia alimweka Diamond Platnumz kama mtoto wake wa pili, ukiachana na bidada Queen Darleen ambaye ni mtoto wa kwanza aliyezaa na mama mwingine. Sasa Mzee Abduli aliweza kuulizwa pia kuwa anadhani pengine sababu ni nini ya Diamond kuwa mbali na yeye right today, na aliweza kusema kwamba mama yake bana ndo anamkataza. Anasema mimi nimeshamwomba msamaha kwa yale yote ambayo yaliwahi kutokea, lakini wamekuwa hawana muda na mimi na mimi siwezi kufosi. Ninachojua Diamond ni mwanangu na bado anatumia ubini wa kwangu, hata kama asiponisaidia kwa lolote, basi mimi ninachojua Diamond Platnumz ni mwanangu. Anamaliza kwa kuongea hivyo Mzee Abduli, lakini kwa uchungu sana. Na mara tu baada ya interview hiyo na kusambaa mitandaoni hivi short clip, bana, mashabiki walimgeukia Mama Dangote sasa na kuanza kumshushia kichambo kwamba mama ana roho mbaya. Mwenzie kwamba msamaha, kwa nini asimsamehe? Kama Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70, kwa nini Mama Dangote anashindwa kumsamehe binadamu mwenzie hata kama pengine aliwahi kumfanyia makosa, kwamba nini kibaya ambacho alimfanyia pengine anashindwa kusamehewa. So mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo na kuona kwamba Mama Dangote ni mtu mbaya, bana, siku ya jana kupitia interview ambayo pia mama amefanya na vyombo vya habari, aliweza kuweka wazi kwa kusema kwamba ugomvi wa Diamond Platnumz na baba yake yeye hahusiki na wala hawezi kumkataza bwana mkubwa asiwasiliane na Mzee Abdul. Diamond ni mtu mzima na ana maamuzi yake. Mimi kama mama siwezi kumpangia yeye wala kumkataza lolote. Kwa hiyo msinihusishe hayo mambo, sitaki. Anamaliza kwa kuongea Mama Dangote akiwa na hasira juu ya hili la yeye kumkataza bwana mkubwa asiwasiliane na Mzee Abdul kama baba yake mzazi. Nini maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unadhani ni kweli Mama Diamond amehusika kumkataza mwanaye asiwasiliane na baba yake mzazi Mzee Abdul, au yeye mwenyewe tu Diamond ana shida? Na unadhani ni kwa nini pengine Diamond hataki kuwasiliana na baba yake wala kukutana naye mpaka ni mwaka wa pili sasa hawajai kuonana? Kwenye comment section niambie, alafu mimi nitaangazia comment yako. Hope umeweza kuenjoy. Till next time kwa ajili ya update mbalimbali ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Bwana mkubwa atajitokeza hadharani kuzungumza lolote kuhusiana na Mzee Abdul, ama ataendelea kukaa kimya kama ambavyo bado yuko kimya. Tunaendelea kusubiri. Macho ya Bio Media tayari tuko kuangazia update hii itakuwa ni gani. Hivyo endelea pia kuambatana na mimi kila itopo leo kunako taarifa nyinginezo.